E bana, ukitaja industry ya uchekeshaji hapa Bongo huwezi kukosa kuitaja jina la ndugu yangu hapa, au sio eh? Bambo. Najua mimi na mimi nimeanza kumwangalia tangu niko shule bwana. Na by the way jamaa hajaonekana kwa muda mrefu sana. Bambo, heshima yako bwana.
Fresh tu, mambo anasemaje?
Mimi niko poa na nikikwambia heshima yako nakuwa sijakosea.
Unapatia kwa sababu unapozungumzia heshima katika vitu vingi, hata physical appearance mwenyewe unaona kwamba mimi ni bwana mkubwa. Yeah, of course.
Hivi una muda gani sasa hivi kwenye industry? Unajua ni muda mrefu sana tangu nimeanza mimi kukuona.
Na miaka 20 imefika kwa sababu toka 98, 1998 mpaka leo 2020 na mbao mbao. Miaka 20 imefika. Yeah.
Muda mrefu sana, na jinsi ambavyo nimeanza kukuona kipindi kile na kazi ulizozifanya ni nyingi sana, tukianzia kwenye movie, maigizo yale ya kawaida, zile clip za kwenye mitandao ya kijamii, unahisi una deserve kabisa kwa maisha ambayo uko nayo sasa hivi?
Mimi nafikiri unajua sisi tunaofanya sanaa ya kweli huwa hatunaga mashindano na mtu. Unatulia, kobe kainama, anatungu sheria, anafumua kitu. Watu nini kuna nini? Watu nini kuna nini? Ndio maana yake yani. Kwa hiyo tumetulia tu, tunatengeneza vitu vilivyokuwa vizuri. Huwezi kukurupuka kurupuka, unawahi nini? Unawahi hela. Tenda kazi kwanza. Yeah.
Okay. Najua sasa hivi game la uchekeshaji limekuwa kubwa sana, wameibuka vijana wengi sasa hivi, tunao na waigizaji wengi, wachekeshaji wengi. Unajua unakuwa unawaangalia angalia hivi vijana, au sio?
Yani hiyo ni kawaida. Kwanza mimi najisikia furaha sana tunapokuwa wasanii wengi. Najipa moyo kwamba sasa hivi sanaa kweli ishaonekana umuhimu wake. Hiki kitu mimi napenda. Kwa nini napenda? Kwa sababu mimi mwenyewe nina uwezo wangu binafsi. Naweza nikabadilika nikaja vingine tofauti muda mfupi tu ukashangaa. Kwa hiyo naangalia kwanza nao anapiga kazi, anapiga kazi na mimi najijenga upya. Mashindano ni kazi, sio kitu kingine. Yeah.
Kijana ambaye anakuja kuja vizuri sasa hivi Bambo, unamwangalia nani sana?
Katika upande upi?
Mchekeshaji.
Katika ucheshi. Mimi katika ucheshi na mwana anayekuja vizuri, anaendelea vizuri ni Kingwendu. Kingwendu anapiga kazi vizuri tu.
Kingwendu.
Yeah.
Kingwendu wa siku nyingi, lakini tangu enzi zenu mzee.
Bado anaendelea, anapiga kazi kama kawaida. Na Mtanga anapiga kazi safi tu.
Lakini hao jamaa zako ujue.
Sasa wewe utaogopa kuzungumza ukweli hata kama unaelemea kwako, kwani tatizo lako liko wapi? Mwamba ngoma anavutia wapi? Kichwa kao gari bwana.
Okay. Sawa, Bambo umekuwa kimya sana muda mrefu. Najua mashabiki wako wanatamani sana kuona kazi zako na nini. Unajua watu wanatamani kumuona Bambo kipindi kile. Unajua Bambo ulikuwa wa moto sana.
Na si wa moto tu, hotpot. Kwamba mambo yako kama kawaida, kwanza tunafanya vitu vyetu. Unaanza kutunga sio makelele makelele kwanza. Mpaka utue. Kisha butua ndio anakuja makelele makelele. Lakini mambo yote mengine yako vile vile. Hakuna cha moto, hakuna cha baridi, mambo yako pale pale. Yeah.
Kitu gani kimepelekea mzee msionekane pale East Africa? Unajua Ze Comedy ilikuwa ni moja kati ya number one show ambazo pia kwenye comedy zinafanya vizuri sana. Kitu gani kilipelekea mpaka mkaacha kuonekana pale?
Nafikiri ni moja ya sehemu ya maisha. Leo hii wewe nikakukuta unatangaza huku, kesho nikakukuta umehamia kingamuzi kingine. Ni kitu cha kawaida sana. Sawa sawa na mtu anayesema mimi sipandi daladala, kesho mkakutana kwenye daladala. Kwa hiyo inachotakiwa tu ni kwamba kuzoea ile hali ili usiwe unateteleka pindi unaposhift. Yaani mabadiliko tu.
Mkataba ulisha au mlipiga chini?
Nafikiri mkataba tulimalizana. Tulimalizana mkataba.
Inaonekana pale mlikuwa mnalipwa vizuri sana mzee wangu. Shavu Dodo nikimwangalia pia Mtanga naye kavimba sasa hivi. Ah, bwana na wewe ndambi la kutosha.
Toka tutoke pale sasa hivi kuna miaka hata miwili imepita. Lakini bado unaona shavu dodo. Ni miili halisi ya kuzaliwa nayo. Sio miili ile ya ufisadi, ya miili original. Kwa hiyo ndio utakuta mimi kama mmea wa jangwani. Hakuna mvua, majani yanageuka miba. Ndio kama hivyo.
Okay. Sawa.
Comedy imekuwa ni ajira nzuri sana kwa vijana, au sio? Vijana wanafanya, tunaona jinsi ambavyo pia mnawa inspire pia vijana wenzenu. Wakina Mtanga wale, au sio? Wako wapi sasa hivi, wanafanya nini na wewe sasa hivi unafanya nini?
Tupo, tumerudi katika maeneo yetu tuliko kuaga before. Tumerudi, tulipata changamoto kidogo kuyazoea mazingira, mpaka sasa mishipa imeshikamana na nyama. Vile mama mani kumamaniliana something like that because mwana mamba is dead. Kama kawaida tumezoea, tumerudi mtaani, tuko vizuri, tunanawiri tena. Wako waliopungua lakini wako walioendeleza mwili ule ule.
Unahisi comedy inakulipa?
Sana inanilipa sana comedy. Katika maisha rahisi tu, kuna vitu vingine watu wanavyoangalia labda kupata hela nyingi, kufanyaje, lakini kuna maisha ambayo mimi naweza nikaishi kama mfalme. Mimi nikaweza nikaenda sehemu yote na nikakaa vizuri kama nilizaliwa pale, naishi vyovyote fresh. Hata kama nataka nirudi, sasa naenda nyumbani, watu wenyewe wanasikitika, kwani unaenda nyumbani? Ama jamani, na mpododo wangu na mimi kule vile barido na wana wana. Unaweza ukakaa sehemu zingine yenye baridi au uko na mkeo, unajikuta unabandua barafu kwenye kwapa. Dar es Salaam kuna joto, ukijua nani joto plus barido unapata freezer.
Okay. Mtanga, amini, Mtanga tena. Da, noma sana. Bambo, ulishawahi kupita sehemu watu wakwambia bana Bambo umefulia?
Sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu kwanza life yangu mimi siku zote inakuwa iko karibu nao. Huwa siwi mbali nao sana. Kama mambo kukatisha boda nayajua. Mimi simkimbii mwananchi kwa sababu najijua na uwezo kuchekesha, na uwezo kuchekesha kavu kavu bila ilizi. Hapo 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 hapo.
Bambo, nimeangalia bana kwenye Instagram yako mara ya mwisho bana ulipost 2018, ilikuwa ni Julai. Nikasema bana Bambo bana mzee wangu ni kweli kabisa hatumii mitandao ya kijamii. Ni jinsi ambavyo ni kweli hauna smartphone.
Bwana we. Mimi nikiwa na smartphone kwanza najuta.
Kwa nini?
Mama watoto kila saa kwanza atakuwa na isearch ile. Alafu mimi bwana mambo ya ugomvi ugomvi wa kina mama huu bora nitumie kwa kitochi. Maana unakuta mara ameletewa picha mpododo huyu. Amuongee na mama watoto wiki.
Wacha.
Anaweza hata kaenda kudowea nje. Nikaona mama yangu na huo ndoa. Namaliza ndoa. Basi namuombaga Mungu wakati mwingine hata kama nikiwa nayo itokee tu sababu niibiwe. Ipotee. Kwa sababu nikisema kuitupa hivi inakuwa ngumu, leo itauma. Ikiibiwa pale ndio mimi napumzika. Sinaga tabu sana. Hiyo mitandao bwana sometime nayo hiyo. Oh, shughuli.
Kwa hiyo wakina dada wanakutumiaga zile picha zao za ndani zile, sio? Ndio zimepelekea kabisa usitumie kabisa smartphone kwa sababu zinavunja ndoa yako.
Yaani barabara mno, yani nakwambia inaleta tabu mno hiyo. Unaona bwana. Wakati mwingine hata isitumiwe tu ukasikia utamu utamu mwenyewe ukadownload mwenyewe.
Kwa hiyo unapita pitia kidogo.
Sasa utafanyaje? Macho yanapazia. Utaona tu binadamu ni binadamu yule yule. Kwa hiyo ninapokuwa humu kidogo natulia. Je, na miss natafuta angalau nipate tu mtu wa pembeni awe anatumia anaendesha yeye, anatupa hivi bwagizo. Ananiambia bwana kuna hili basi. Lakini sio mimi. Mimi vile mpododo. Ndugu yangu. Oh.
Kwa hiyo na wewe ni dhaifu kwenye mambo hayo bwana. Si ndio?
Sio udhaifu, picha inakuja. Sio udhaifu, picha inakuja. Sitafuti mimi, picha inakuja.
Inakuja yenyewe wenyewe kabisa.
Utaiacha acha nusu saa, unarudia kwako kwangu, kwako kwangu, kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako narudi kwangu. Mara umesahau umefika na nyumbani.
Noma sana. Bambo, bana juzi kati bana kuna clip yako ilisambaa, yani ingawa ni clip ya zamani sana ile pale naogopa. Nikasema nikionana na Bambo bana ile clip bana uliua sana ujue.
Ile clip ilikuwa niko katika mishemishe zangu napita mtaani.
Sasa nilikuwa na kitoi cha mtoto aliniachia kata nani ananicheza cheza, nikakichukua nilikificha mfukoni katika kucheza cheza. Sasa nikajisahau kama ninacho. Sasa kuna wauni wakawa wananifuata kutaka kunivamia na mapanga yani. Sasa kufika haraka haraka katika kujigusa gusa na mimi silaha sina gusa na kutoka plastiki. Nikajua lile toi lile. Hapo hapo nikaunganishia hapa hapa bila kuchelewesha chafu. Au sasa hivi nitambemenda mtu yote ubongo wake, sasa hivi nitambemenda. Watu wakaja, hey, wakakimbia. Ambia Shanko la Madonna nitambemenda mtu. Sasa katika ile nimefanikiwa, lakini ile ni toi. Sasa ni kwa wamekimbia, lakini naogopa kwamba wangenishtukia kama ile ni toi inge na akasema anacheka lakini naogopa. Wasije akaja tena.
Sasa wewe unakisha kabisa unajihimili afu tena inakuwa kwaje Bambo, unaogopa tena na wewe pale utuangusha bwana. Hadi watu umewa mind afu unaogopa tena.
Pale kwa maendi yangu ni kwamba katika ujasiri umekuja katika kujitetea maisha yangu, au sio? Nikajaribu kuaminisha kile kitu nilichokuwa nacho ni cha kweli, na wao wakajua ni kweli ile. Naweza nikamsambaratisha mtu ubongo, au naweza mtu ukalipua mavi. Watu ngingilingi ngangalangandanga. Nacheka lakini naogopa, nacheka lakini naogopa. Unaona eh? Yaani kwamba nimefurahi, nimeshinda, lakini naogopa kupaza sauti sana, anaweza kanishtukia. Nacheka naogopa, kicheko kimekuja automatically. Yeah.
Sawa. Bana nikikuangalia bana umri wako umeenda kidogo. Kuna comedy moja hapa Tanzania namfuatilia sana. Nilikuwa naangalia interview yake moja. Bidada anaitwa Tabu Mtingita pale. Alikuwa anasema kwamba yeye bwana tangu mwezi wa 3 aliachana na mumewe. Nikasema mzee wangu Bambo sikia.
Na hii nilimsikia. Hii nilimsikia kwa kweli.
Sasa nikasema mzee Bambo bwana inakuwa kuwaje, kwa nini asiongeze mke wa pili, kwa sababu huyo pia mna chemistry moja.
Ni kweli, unajua alichokiongea Tabu bwana ni kitu kizuri sana. Talaka tatu nimezisikia, zimenishtua moyo sana, zimenishtua, lakini kindani ndani nimeona nafuu. Tabu mwenyewe umri wangu anaujua, anafahamu ni na nini. Asihangaike hangaike sasa hivi ovyo ovyo, angalie tu mimi ananifahamu na nini. Mimi kwanza mimi mwenyewe sasa hizi hapa kutokana na masuala ya corona, si unaona hivi nashindwa kuhema sababu ya hii maski, barakoa. Hiyo ndio kazi yake, aje. Aje tusapotiane pale Tabu. What is this Tabu? Unahangaika na nini Tabu?
Na kijana mmoja naona kama anasalandia salandia kijana mmoja hivi.
Kijana anasalandia huyo, ataweza huyo. Huyo indicator huyo. Come to me. Tabu, Tabu mtoto wa ukweli, mtoto wa Kichinga baby, Mtingita, I miss you. Njoo upate raha duniani huku na corona, mimi niko vizuri. Najitunza, sibanji, sina joto. Leo nimepita pita kwenye mashine wamenimulika, joto langu 35.6 Tabu. Hoti poti vile hoti poti, joto lipo. Ah, mama anamzungumzia Tabu kidogo. Umeona bwana. Kwa hiyo Tabu huyo anayekufuata nyuma huyo bwana mdogo huyo, huyo bwana huyo, sawa kama ushafanya naye lieso fresh. Lakini mimi sihitaji lieso. Come direct to me, Tabu Mtingita. Mimi ndio mimi. Bisho wa Kingoni, nimekumiss Tabu. Mimi ndio naweza mikono yangu ikakumbatia mbuyu, hiyo mikono yake mifupi.
Maana yule ni bonge na wewe bonge.
Unaona sasa? Umeona eh? Tunagusanisha as kwa chanya. Tunagusanisha as kwa chanya. Corona minus nini? Ebola. Kwa hiyo Tabu Mtingita bwana, usiumbeumbe na watu, usikuumbishe samani na kusii. Fanya maamuzi sahihi. Mimi nimekusikia talaka tatu umetoa, talaka tatu zinauma. Huyo alompa talaka tatu kwanza akae pembeni. Mimi na wewe sambamba sambukile. Huyo bisho anafuata nyuma, mwambie Fiat inakuja. To me, to you. Nitaka niguse corona. Tabu.
Bambo bana, kwenye Zilipendwa na niliona pale LAVALAVA alipita pita na wewe kidogo. Hivi ulijisikiaje siku ile LAVALAVA akapita na wewe?
Ile LAVALAVA bwana, mimi natafuta sana nijaribu kukutana naye. Nimemfagilia dogo. Kwanza ana vocal ambayo ina shout vizuri sana vocal yake. Asile kungu, akila kungu tu itasumbua ile sauti. Sauti yake tamu sana. Alafu amewaza vitu vizuri sana, ameweka vitu vizuri. Sasa katika kuonana onana huku ndio inakuwa kidogo tatizo.
Hamje kuonana hata mara moja.
Hata mara moja dogo sija kuonana naye. Lakini kama kuna utaratibu wa kuonana naye anaweza kanitafuta mimi, labda nimtajie namba yangu. Yeye atanitafuta mimi, Bambo lile mzee Zilipendwa. Mwaga mchongo Mr. nini wapi Bambo? Mali wakina mena wapi majango alimana zilipendwa zilipendwa pendwa. Corona hii tunashinda kuimba kwa nguvu. Tunaogopa tutapata sisi tena. Namba yangu LAVALAVA wewe 0782 0782 18 00 12 0782 18 00 12. Tuonane onane, kwa sababu unajua wakati mwingine wewe kama uliwaza kunikumbuka na mimi najua nitakusupport kitu gani, au sio? Mimi ni MC katika maharusi, send off, birthday, kipaimara, komunio, inaitwa MC Bambo lile au Afande Kistobe, nipake mafuta ish. Yeah.
Bambo bana, bwana noma sana. Bambo, chochote ambacho pia unawish kuambia mashabiki na nini, tumalize kabisa hii exclusive kwa mara ya kwanza.
Mimi kwa kweli kwa kuambia tu mashabiki kwamba moto unakuja mkali. Sasa hivi kwanza tuna balance ya afya ikae sawa. Unaona hata sasa hivi ukiniona tofauti na ule mwili wangu kibonge. Niko mnene lakini sina tumbo sasa hizi. Ina maana najibalance baadhi ya vitu kidogo vikae sawa, nirudi katika modo yangu, modo listi, alafu upepo mkali unakuja duniani. Tuko sambamba, huwezi kufanikiwa bila kupambana. Pambana, kaa vizuri, hakuna wasiwasi. Ukiwa simple utataka kupata vitu kwa haraka haraka, alafu baadaye vitakudhalilisha. Pambana, pambana, vumilia, vumilia, hakuna asiyekuwa na shida. Umempiga mzinga mshikaji wako hajakupa siku hiyo, unaanza kufuta urafiki naye hana.
Bambo, unajikinga na corona lakini
Kwani wewe kusoma hujui hata picha uoni?
achana na habari ya barakoa huko nyumbani, watoto wanawe sanitizer na nini.
Mimi bwana najikinga sana na ugonjwa wa corona kwa sababu hata sasa hivi watoto wangu nimeongea nimechoka. Sasa hivi mwanangu nikiongea naye naenda dukani kanunue chumvi naweka gazeti hivi. Ajitegemee, ndala za kwake anazo. Kopo lake la kupigia mswaki la kwake peke yake, mswaki wa kwake, na kopo linakaa mita 1. Mswaki mwenzake na mwingine mita 1. Kanda mbili zile zao zinakaa mita moja moja mbali. Not challenge, not cheers kuzimix. Sijui sahani ya kulia chakula kila mmoja ya kwake, kijiko cha kwako, shuka ya kwako. Naona. Na godoro lile mimi nilipiga lula lile. Mita moja moja na mita, mtu akisogea kengele inalia.
Anakusogeleana tu kengele inalia.
Kazi yenyewe ndani, mama watoto. Mama watoto mimi naye mita 1. Toka umeanza corona mimi naye hatujasogeleana hata kidogo.
Hata kidogo.
Na tunalala mzungu wa 4. Unaweza kujisawa kakoa kwa nguvu. Naona bwana. Kupelekana mimi sitaki. Wewe mwanangu utakao umecheza cheza na wenzio huko umeshare huko, wewe ndo nitakupeleka karantini. Mimi kula karantini sitaki. Ukalale peke yako. Sije kwa na mimi nikajisisia na mimi ninao kumbe na malaria kali. Kwa hiyo corona najikinga nayo vizuri, hata wakati wa kutembea nikiona kwamba mtu anakuja ataki kukaa mbali na mimi, ni kama nilitoa kidogo na hema hii naweka. Mfano mwangalie hii.
Asante sana Bambo bwana.
Asante sana.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.